Watu wangu jamani, hii nayo imeenda. Huyu mnaona hapa ni Ezekiel Otuoma na bibi yake Rachael Otuoma. Na guys, acheni niwaambie, they have been gifted a new brand car, yani gari mpya chua, yani wamepewa na one of their fan, yani mtu mwenye amekaa pale na amekuwa inspired na hawa watu, the love hii familia inakuanga na, it's not watu wawili tu, but acheni niwaambie, hakuna kitu poa kama true love. Mnajua hawa watu walioana, but after that Ezekiel Otuoma akapata ugonjwa ya kukufa viungo za mwili, and hii ugonjwa iliaffect mpaka akili zake. Watu wenye huwa mnawafuata, I know you know about that. Na acheni niwaambie guys, this is so so emotional, na mi nimefurahia sana. I'm so happy for them. Congratulations to them. Blessing after blessing. Ni juzi tu tumeona wamesaidiwa na wakajenga nyumba kwa ushago, and it was so so emotional kuona Ezekiel Otuoma akiwa tu kwa wheelchair yake, yani akiwa so so emotional akilia pale juu ya hiyo nyumba. Na saizi sasa tena it's another blessing yenye amepata from one of their fan. Na venye nimesikia ni kuwa fan wao mwenye wamewapatia hii gari ni mtu mwenye ako nje ya nchi, si mtu mwenye anaishi Kenya, but tu aliwaangalia hivi akasema let me gift them this. Na acheni niwaambie, ile kazi huyu msichana anafanyanga, mimi hata sijawahi ona mtu mwenye ako na upendo hivyo. Let me tell you guys, this girl, yani mtu mwenye ako na upendo. Unajua watu wengi wakipata vitu kama hizi huwa wanaachana. Unapata maybe mwanamke ameacha mwanaume wake, his husband, or the husband pia ameacha bibi yake. But Rachael amestick pale kutoka 2020 mpaka saa hizi, yani ako tu pale analisha bwanake, yani amekuwa ni she's a caregiver to this gentleman. Kazi yake ni kumlisha, kumuvalisha, yani kila kitu, yani ndio anamfanyia. Na hawana hata mtoto. Imagine huyu msichana mrembo hivi amestick na yeye wakati ako na shida. Guys, is this not love? Yani hii ni upendo. Na let me tell you guys, this girl don't pretend. Si ati ni wale watu wa kupretend. Hata ukiangalia venye Otuoma huwa anacheka the moment anaona tu bibi yake ako tu pale, anafurahia, anadansa, anampatia chakula, anamcrackia jokes. Yani unaonanga tu Otuoma anacheka tu akiwa tu pale kwa wheelchair. Unaona huyu jamaa anafurahia sana, ndani yake ana feel a lot of love, venye huu hata venye anamwangalianga tu hivi macho ya upendo. That eye, yani unaona tu Otuoma anacheka, anafurahia, yani anasema Mungu tu ulinibariki na huyu msichana mrembo hivyo. Hata kama ako tu pale kwa wheelchair, hata kama hajifanyii kitu, anasema kweli Mungu ulinipatia malaika. Acheni niwaambie, Rachael ni malaika kwa Otuoma, cause this girl have been there, yani in each and every moment amekuwa tu pale for his husband na hajawahi kuwa chini. Tumeona watu wengi wamekuja pale online wamempiga vita za online ati huwa anajifanya, maybe huwa anakula pesa zenye huwa Otuoma anasaidiwa nazo na watu, but this girl have never given up. Yani amekuwa tu pale akistruggle. What is this guys? This is the true love. True love. So guys, acheni tuende moja kwa moja mpaka people's reaction, cause we ayayaya imeenda.
Guys, acheni tuone reaction za watu. Kuna mmoja amesema congratulations the Otuomas, mwingine amesema God is great. Sasa akupeleke Otuomas therapy, hakuna kuteseka. God is great. Aha, mwingine amesema congratulations the Otuomas to more blessings and healing.
Amen. Mwingine amesema, you deserve this happiness, the Otuomas. God will keep doing great things for you. Mwingine amesema congratulations dadake. Mwingine amesema congratulations to you dear and your husband. Wait for more blessing. You are a wonderful woman. Mwingine amesema God is great. Congratulations mama. God heal your husband. Mwingine amesema you deserve this. Mwingine amesema congratulations Otuoma family, sending love from Zimbabwe. Congratulations. Aha, oh my God. Yani watu wamefurahia. And mwingine amesema blessings from God, blessed reach to you strongly. Mwingine amesema congratulations mama, so happy for you. May Jehovah continue blessing you for taking care of your hubby. Mwingine amesema our God is faithful, Rachel Otuoma. Mwingine amesema you deserve it. This is the doing of our God. Healing is your portion, bro. You deserve everything, beautiful mama. Oh my God. Mwingine amesema congratulations and more blessings come through in Jesus name. Oh my God. Watu wengi sana wamejitokeza hapa kusema congratulations. I can just see positive comments only. I thank God for that. I thank, yani ukiona kitu kama inatendeka hivi na what you can just see, it's just positive comment. Let me tell you guys, Rachel Otuoma, she's such a very very great woman. Amekuwa pale like, yani tumemuona amejaribu kabisa kukuwa there for his husband and without getting tired. Unajua kuangalia mtu mzima like mtoto, it's not a joke, it's not a joke kumpeleka hospitali each and every time. Otuoma have been in a wheelchair for long. Yani amekuwa pale anamsaidia. Let me tell you guys, Mungu hubariki. Unaona, I always say do good, do good things, fanya mambo mazuri and leave it. One day, one time, Mungu atakuja. God will come through for you no matter what, no matter the challenges, no matter the pain, no matter the struggle, no matter the tears zenye umelia. Mungu atakuja tu siku moja and atakupanguza hiyo machozi yote yenye yani umekuwa ukilia, the pain that you have gone through. One day, one time, Mungu atakuja akubali, akupanguze. Usiache mtu cause mtu ni mgonjwa. Tunaonanga wanawake wengine, if the husband becomes sick or the woman becomes sick, unapata watu wengine wanatoroka. And pia kuna this situation, okay, like let me talk about this because mimi baba yangu, my dad, ametulea sisi tukiwa watoto 9 for that is like 14 years now, yeah, na tuliachwa tukiwa wadogo sana. When my mom died, baba yetu hakutuacha na mzigo ilikuwa mzigo kubwa sana. So nataka kuambia nini? Nataka kuambia just do good things na mambo mazuri itakuja kukufuata, huh? Don't give up. Usiwahi give up na mzigo yenye Mungu amekuletea kwa mkono yako. Mungu akikuletea hiyo mzigo, alikuwa anajua sababu ya kuweka hiyo mzigo kwa life yako. Mm? So just do it with one heart. Kwa usikuwe shy ama ukuwe tena unajua kuna watu wenye maybe niwahi ona hao watu wenye wana Mungu anawabless, anawapatia watoto na hao watoto maybe hawajakamilika, maybe wako na shida ya they are those disabled kids. Unapata mtu yani anaibika, hataki kuonyeshana mtoto, anamficha. Usifanye hivyo. Imagine wewe unaficha huo mtoto na ile huo mtoto atakuja kujirealize. So yeye mwenyewe kama umemweka in that situation, inamaanisha yani hatawahi toka nje, hatawahi ona watu. So don't fear, don't fear what people will talk about the situation that you are in, the struggle that you are in. Don't fear like to let people know that you are going through hard time. Usiogope, cause like Rachel Otuoma angeogopa, hangekuwa hapa, hangekuwa like, yani hangekuwa na nyumba. Tuliona alisaidiwa na watu kujenga nyumba. Nilimwona pale akiambia Lady JD asanti and saizi tena ndio hii gari.
So usiwahi ogopa like kuonyeshana your dark side ile time you are going through a lot. It's good to talk, it's good to ask for advices. And pale ndio tu unapatanga Mungu anakuja anakubless. Guys, this is just amazing, this is just beautiful to see Otuomas yani akifurahia hivyo. This guy, she have been smiling, yani kama tu ako mgonjwa hivyo, unaona each and every time this guy is there to smile, yani anafurahia. Hey, nawambia si watu wengi wanaweza kuwa in that situation na bado mtu ana afford a smile. This guy, he's that guy, he's charming each and every time. Yani mi humuona tu anafurahia, anacheka mpaka yani unaona anacheka kabisa. So guys, msiogope, hii life tuliumbwa, Mungu alituumba hivyo. Kuna milima na mabonde, Kuna miteremko. Kuna that time it's very very slopey. Sometimes utaenda kwa hiyo slope na utaanguka. But just know utaanguka na unaamka, unajipanguza na unaendelea na safari. Don't give up in this life. Huh? Naambianga mtu ile time unaona you are in a lowest lowest moment, ujue hiyo lowest moment yako, be there to learn. Huh? Usikue pale ati u give up, useme hapana, nime give up na life, unachukua kamba unajinyonga. Hapana, take that to your lowest moment kulearn, eh? Ulearn, ujifikirie, ufikirie ni wapi ulikosea ndio ukaanguka, na ukiamuka, ile time utaamuka, ai utaamuka uende ukiendanga, yani hakuna kustop. So guys, nawapenda sana. Kindly subscribe, like and comment, share my videos. Acheni tuendelee kuinspire each other. Nawapenda sana, and kama uko na maoni, don't fear to drop your comment. Na soon niliwaambia aje tutakuwa na interviews very very soon. Nawapenda sana, have a nice time na Mungu awabariki. Take care, bye bye.